254.
Kenya. April 10, msanii kutokea nchini Kenya na pia mama wa watoto watano Akothee alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa na kutimiza miaka 40 tangu aje hapa duniani. Sasa kutokana na virusi vya korona kuendelea kuchukua nafasi nchini Kenya, mwanadada huyu ilibidi asherehekee birthday yake kitofauti, na hii ni baada ya kutoa msaada wa vyakula wenye thamani ya jumla ya shilingi za Kikenya 500,000 kwenda kwa watu wasiojiweza na watu ambao wameweza kuathiriwa vibaya na virusi hivi vya korona, na hii ni kutokana na kuwa sasa hivi nchini Kenya watu wamepigwa marufuku kutoka nje.
254.
Kenya. Tarehe 6 mwezi huu, Rais Uhuru Kenyatta kutokea nchini Kenya alitangaza kuwa serikali yake itakuwa ikitoa shilingi milioni 200 kwenda kwa wasanii, na hii ni kutokana kuwa shughuli zao za kimuziki pamoja na michongo mingine ya kisanaa imeweza kuathiriwa sana na virusi hivi vya korona nchini Kenya.
254.
Kenya. Sasa msanii King Kaka ametangaza kuwa share yake, yani pesa atakayokuwa anaipata kutokana na gawio hilo la kila mwezi, atakuwa akipeleka moja kwa moja kwa watu wasiojiweza na watu ambao wameweza kuathirika vibaya na virusi hivi vya korona nchini Kenya.
254.
Kenya. Wiki ya Pasaka imekuwa ni wiki ya hits, na hii ni baada ya wasanii wengi kutokea 254, hasa wasanii wenye majina makubwa kuachia hits back to back. Khaligraph Jones aliweza kuachia hit inaitwa Rolling With You, then Otile Brown akatoa single inaitwa Vibaya, Arrow Bwoy akaachia jam inaitwa Toto, Dati akaja na Painting ambapo humo ndani kaitumia ile bebe ambayo iliwahi kukisiwa kwamba ina date na Harmorapa kutokea hapa nchini Tanzania, ile bebe yenye asili ya kizungu. Kubwa linalosubiriwa kwa sasa kwenye muziki kutokea nchini Kenya ni ujio wa album ya Nyashinski. Album inaitwa Like You, na hii ni baada ya kufanya wonderful performance online na watu wakaenjoy, na sasa hivi pia kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiachia baadhi ya majina ya ngoma ambazo zilikuwa zinapatikana humo ndani, lakini pia kwenye wiki ya Pasaka naye pia aliachia hit inaitwa Glory. Album hii inatoka rasmi mwezi huu tarehe 17. Nyashinski, usichokijua tu kwenye hizi kazi zote ambazo nimekutajia kutokea kwa Khaligraph Jones, Timothy Dati, Arrow Bwoy, Otile Brown pamoja na Gloria Nyashinski, zote zimetoka audio at the same time video. Lakini si hivyo tu, hizi ni kazi ambazo wasanii hawa wameachia bila kushirikisha wasanii wengine.
254.
Kenya. Kumbe Uncle Shamte, babu wa kambo wa Diamond Platnumz, wako poa sana na Tanasha Donna. Kwenye moja ya posti aliyoweka last week kwenye kurasa yake ya Instagram, mwanadada Tanasha Donna imeweza kuacha watu wengi sana midomo wazi. Tanasha kwenye posti hiyo aliandika, "Tactics without strategy at the noise before defeat. We're just getting started. Wagwan manager, Shawi," then akawatagi African Castro. Uncle Shamte akaja kucomment na kuandika Nasib's mom. Then Tanasha Donna akamjibu kwa kuweka vi-emoji vinavyoonyesha unyenyekevu. Da, sasa mashabiki baada ya kuona hivyo walionyesha kufurahishwa sana na kitendo cha mwanadada huyu kuonekana kuwa yuko poa na Uncle Shamte, yani kwamba hajamblock. Tunafahamu kwenye familia ya Diamond Platnumz asilimia kubwa mwanadada Tanasha Donna ameweza kuwa block kwenye ukurasa wake wa Instagram. But imekuwa ni tofauti sana kwa huyu mume wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, Uncle Shamte. Baki hapo hapo kwa Tanasha Donna, kuna moja ya gari ambalo aliweza kuzawadia kwenye siku yake ya kuzaliwa na Diamond Platnumz. Sasa kuna gari nyingine ambayo pia anayo Mbosso na imefanana sana na gari hiyo ambayo mwanadada Tanasha Donna aliacha Bongo na kurejea nchini Kenya. Wengi wakadai kuwa huenda Mbosso ameweza kuzawadia na Diamond Platnumz Prado hiyo. Imekuwa ni tofauti, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuamua kuwafunga midomo watu waliokuwa wakidai kuwa huenda Mbosso amepewa gari ya Tanasha Donna kwa kuweka video clip kupitia status yake ya last week ikionyesha baadhi ya magari ambayo yapo nyumbani kwake na pia likaonekana gari la mwanadada Tanasha Donna. So kukawa na jibu kabisa la wazi kwamba gari ile iko pale na pia Mbosso amenunua gari ambayo inafanana kama Prado ya mwanadada Tanasha Donna.